Mimi naitwa Daudi Mbaga, ni mkurugenzi wa masoko na mawasiliano wa UTT Amis. Leo niko hapa kuongelea kuhusu uwekezaji wa pamoja ambayo ndio shughuli kubwa ya UTT Amis. Tunapozungumza uwekezaji wa pamoja, tunazungumza kwamba mwananchi mmoja mmoja, vikundi, taasisi mbalimbali, idara mbalimbali za serikali, jumuiya mbalimbali zinakusanya pesa zao pamoja chini ya UTT Amis, na UTT Amis inakwenda kuwekeza hizi fedha kwenye masoko ya mitaji na dhamana. Sasa kinachokwenda kupatikana kule kinakuwa ni mali ya wale wawekezaji, na tunapozipeleka sasa hizi pesa kwenye masoko ya mitaji na dhamana, tunazipeleka kupitia mifuko mbalimbali ambayo hii mara nyingi tumekuwa tukizungumza. Tuna mfuko wa Umoja ambapo mtu anaweza kuwekeza kuanzia shilingi 10,000. Kuwekeza maisha pia takriban kuanzia 10,000 mtu anaweza kuanza kuwa mwekezaji kwenye mfuko huo. Tuna mfuko wa watoto kwa ajili ya elimu pengine na mitaji ya baadaye ya watoto, na wenyewe kuanzia 10,000. Tuna mfuko wa Jikimu kuanzia 15,000, alafu mtu anaweza kuendelea na kuanzia 5,000 5,000 kwenda mbele kwa ajili ya wastaafu. Lakini pia tuna mfuko pendwa ambao unaitwa Ukwasi Liquid Fund, mtu anaanza na 100,000 alafu anaweza kaendelea na shilingi 10,000. Na mfuko wa mwisho tunasema kwamba tunaita mfuko wa hati fungani au bond fund, ambapo kwenye bond fund mtu anaanza na kuanzia 50,000 na anaendelea na kuanzia 5,000, na wenyewe pia ukiwa unalenga wastaafu. Kwa hiyo hizi ni bidhaa mbalimbali ambazo tunazo, ikiwepo bidhaa nyingine ambayo si mfuko, lakini tunasema ni huduma, tunaita wealth management, ambayo ni kwa ajili ya watu ambao wana ukwasi na ambao wanataka rejesho ambalo linapimika, kwa sababu kwenye hii mifuko mingine tunasema kwamba thamani ya utakachokipata inaweza ikapanda ikashuka, lakini kuna mwingine hataki kusikia kupanda au kushuka. Basi tuna huduma ya wealth management service, tunasema kwamba huduma kwa wale ambao wana ukwasi, ambapo mnaweza mkajadiliana kiwango tunaweza tukasema cha riba. Sasa unavyokuja kwenye hii mifuko, sababu tushazungumza sana na ni rahisi ukija UTT tu kupitia kwenye mifuko, nifikiri kwamba ni rahisi kwanza kufikiri kwamba kwa nini tuwekeze pamoja. Kitu cha kwanza, kuna ile kutengeneza mtaji mkubwa, yaani hela ambayo ni ndogo ukienda na wenzako inakuwa ni hela ambayo ni kubwa. Kwa mfano, ukichukua watu 10,000 na kila mmoja akachangia 50,000 tunapata milioni 500. Ukiwa na milioni 500 unaweza ukalima eka nyingi. Ukiwa na milioni 500 ukawa umeziacha tu UTT miaka mitano, mitano na nusu, zitakuwa zimedouble, zimekuwa bilioni 1. Lakini licha hivyo pia inapunguza, tunaweza kusema athari za uwekezaji, na pia inapunguza gharama. Kwa mfano, kwa mtaji huo ambao tumezungumza wa milioni sasa 500, maana yake ungekuwa uko wewe mwenyewe, ina maana kwamba kwa sababu umechangia tu pale 50,000, maanake gharama yako ya ushiriki kwenye uwekezaji wote ambao utatokana na mtaji huo imekuwa ni kidogo, imekuwa ni 50,000 tu. Lakini ingekuwa kwamba hiyo project unataka uifanye wewe mwenyewe, mradi ufanye wewe mwenyewe, ungetakiwa uwe na milioni 500. Pengine mfano labda mtaka kununua labda mabasi au mkanunua Bolt au Uber au mkaenda kulima. Sasa kwa ukubwa huo ungetakiwa una milioni 500, lakini kwa sababu umeenda mwenzako na wenzako umechangia tu 50,000 50, maana yake umepunguza riski, kwa maana kwamba wewe ungekuwa umeweka hela ambazo ni nyingi alafu zikapotea, ule mtaji mkubwa wote unakuwa wewe umeupoteza wewe mwenyewe kama wewe. Lakini kama ulichangia kidogo tu, kinachopotea ni kile kiasi kidogo ambacho wewe ulikuwa umechangia. Kwa hivyo niweze kusema kwamba uwekezaji wa pamoja imekuwa ni suluhisho sana kwa watu hususan wenye kipato cha chini na kipato cha kati, na hapo ndio Watanzania wengi wapo. Lakini tuchukulie tu hata mfanyakazi wa ndani ambaye pengine analipwa kwenye 20,000, laki na nusu, akaamua kwamba yeye pengine anawekeza 50,000 50 kwa mwezi, akajichagulia yeye mwenyewe miaka 10. Tunasema umejichagulia wewe mwenyewe kwa sababu ukitaka pesa zako zote au kiasi wakati wote unaweza ukaja ukazichukua. Sasa hii 50,000 50 ni kutoka kwa huyu mtu ambaye anachangia miaka 10 ni kama milioni 6 na 50,000, lakini nakupa kama milioni 12, ambapo ukipata kama milioni 12 unaweza ukanunua. Siku hizi kuna haya maguta makubwa ambapo nafikiri ni kwenye milioni 8, unaweza ukanunua pikipiki 3 au 4 zikaweza kuletea hela kila siku. Unaweza ukaenda ukafanya kilimo ambacho tunasema endelevu. Kwenye uwekezaji wa pamoja hapa UTT kabisa, kwanza kwenyewe tayari kuna watu zaidi ya 500,000 ambao wanawekeza pamoja, kwa sababu pia na mimi ni mwekezaji, tunawekeza pamoja, ikiwemo mataasisi, familia kama nilivyosema, vikundi, Na watu wa madhehebu mbalimbali, kila mmoja na imani yake, ikiwepo watu ambao wanaishi ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo mtu unapotaka kuwa sehemu hii ni kwamba wewe unachotakiwa ni kufungua akaunti UTT tu. Kwa hiyo unapofungua akaunti UTT si lazima wewe uje na rafiki zako. Unapofungua akaunti UTT maana yake unawakuta watu tayari wako pale na pesa zako tayari ziko hapo, na pesa zako zinaingia kwenye pesa ambazo tayari ziko pale UTT. Kwa hiyo zikishafika tu pale hapa, kila siku hela zinavunwa na kila siku hela zinakwenda kwenye uwekezaji. Kwa hiyo zitakwenda kwa thamani ya kipande ya siku hiyo, zitakwenda kuanza kuvuna na safari yako itakuwa imeanzia pale ulipoingia. Kwa nini nimesema watu waje UTT? Kwanza ni taasisi ya serikali, na serikali kazi yake ni kuhakikisha usalama wa watu au raia na mali zao. Alafu namba mbili ni kwamba UTT na yenyewe inasimamiwa na Capital Market and Security Authority CMSA kuhakikisha kwamba inafuata kanuni za uwekezaji wa pamoja kama ilivyoainishwa kwenye waraka wa makubaliano. Lakini licha ya hivyo, pesa za wawekezaji zote zinafanyiwa auditing, mifuko yote inafanyiwa auditing, na lazima thamani ya uwekezaji kila siku pia iwekwe hadharani. Kwa hivyo mwekezaji yote anaweza akasoma akaelewa na akaona direction au uelekeo wa uwekezaji wake. Lakini pamoja na hayo ni kwamba mifuko hii inasimamiwa kitaalamu, kwa maana kwamba wewe unataka kuwekeza kwenye hisa au hujui jinsi ya hisa zinavyowekezwa, au unataka kuwekeza kwenye hati fungani au hujui jinsi ya hati fungani jinsi ya kuwekeza kwenye hati fungani. Hata kwenye mabenki, si watu wote wanajua kuwekeza kwenye mabenki. Kwa hiyo huku unakuta kwamba kuna mtaalamu, kuna au wataalamu ambao kazi yao ni kusoma masoko ya uwekezaji na kuona kwamba pesa ziende wapi ambapo zitakuwa salama na zirudi. Na mara nyingi tunasema kwamba unapotaka kuwa mwekezaji unaangalia vigezo viko vikubwa kama vitatu. Cha kwanza ni ukwasi, kwa maana ukwasi, unapotaka pesa yako, je, unaipata kirahisi au kuna longolongo? Hicho ni kitu kikubwa. Hata kama kuna delay, hizo delay zina maelezo au ni delay tu ambazo uzubafu ambao umeletwa kizembe. Kwa hivyo hicho ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili pia ni kwamba pesa zako zinakurejeshea nini, returns. Sasa unakuta kwamba tokea UTT imeanza imekuwa ikirejesha faida kwa wawekezaji wake, na ndio maana kwamba imekuwa ni chaguo la wawekezaji wengi Tanzania, na pia imekuwa ni sehemu tunaweza tukasema kwamba kwa sababu ya hizo returns imeweza kusaidia watu kuhuisha pesa kidogo na kuwa pesa za kati ambazo zinafaa mitaji hata kwa biashara za kiwango cha kati na cha juu. Kwa hiyo unaweza kukuta hivi viwango vitatu ambavyo nimezungumza: safety, usalama, liquidity, ukwasi, alafu returns, yani faida, profit, rejesho, vimezingatiwa kwenye mifuko yote ya UTT. Ukiwa na kuku mmoja anaweza kupa mayai 12, ukapata vifaranga labda nane mpaka 10. Kuku nane na wao wakakupa vifaranga 10. Tayari ushakwenda kwenye kuku 80 na wale wawili ambao ulianza nao 82 na wao wakakupa tena kuku 10. Basi ndio hivyo hivyo uwekezaji ulivyo. Au tunda moja la embe itakupa mzao wa kwanza matunda machache, baada ya hapo matunda mengi ukatengeneza mbegu yatakupa maembe mengi. Kwa hiyo hivyo yanaweza yakaenda maembe mpaka kuwa na mashamba na mashamba. Kwa hiyo tukumbuke tu kwamba mara nyingi uwekezaji ni swala ambalo linahitaji muda na linahitaji discipline, linahitaji akili, na tunaweza kabisa tukafanikiwa kutoka kwenye hali ya ufukara kabisa na tukawa watu wenye thamani na watu wenye furaha ya maisha, kwa sababu tuna kipato ambacho kinatufanya sisi tuweze kutosheleza shida zetu za kila siku.